E bwana, sasa hivi wale maadui ambao walikuwa wanajulikana kabisa kwamba hawa hawatakuja wakae wapatane, sasa hivi tunaona kabisa kwamba mambo yanabadilika. Maadui wanazidi kupatana, kila kitu kinaendelea kukaa poa. Zilianza kupatana media Wasafi pamoja na Clouds baada ya wakurugenzi wote wawili kutoka pande zote mbili, mkurugenzi wa Wasafi ambaye ni Diamond kuongea na mkurugenzi wa Clouds ambaye ni Joseph Kusaga, wakazungumza pale na watu wakasema kwamba inawezekana kwa hapo baadaye ili bifu likaja likaisha kabisa, lisiwepo tena bifu la media kati ya Wasafi pamoja na Clouds. Sasa hivi si tena media bali ni bifu ambalo lilikuwepo kati ya wasanii, sasa hivi linaonekana kama kutoweka, au sio? Na hii hapa hivi ni baada tu ya kuonekana kwamba msanii mmoja ambaye alikuwa katika bifu na mwenzake ameanza kuonekana kama hana bifu tena na yule mtu na anamuongelea tu kama kawaida kwenye mambo yake, vitu vya utani na nini na vitu kama vile. Sasa tunafahamu kwamba Alikiba pamoja na Diamond walikuwa ni watu ambao hawapo karibu kabisa hadi sasa hivi. Ni watu ambao hawapo karibu kabisa, na sidhani kama ipo siku itakaijitokee Alikiba pamoja na Diamond wakae meza moja, wanywe soda, wanywe maji makubwa, wazungumze mambo ya pamoja. Sidhani kama hiyo siku inaweza ikaje kutokea, lakini wote ni watu wazima, nadhani ipo siku tu itakuja wakae chini wazungumze. Sasa tunamfahamu Ommy Dimpoz ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa anafanya kazi katika record label moja na Alikiba, record label ya Rockstar, au sio? Alikiba akaja akajiondoa akafungua ya kwake ambayo ni Kings Music na akawa amejiondoa kwenye Rockstar. Sasa Rockstar akabaki Ommy Dimpoz, lakini tunafahamu kabisa kwamba ukaribu ambao upo hadi leo kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba ni watu na washikaji, au sio? Ya, ni watu na washikaji, ni watu ambao asili wameshakuwa kama ndugu. Sasa kuna kipindi ambapo Ommy Dimpoz, Alikiba waliweza kuingia katika bifu na Diamond, au sio? Wote wawili hao waliweza kuingia katika bifu na Diamond. Manake King Kiba pamoja na Ommy Dimpoz walionekana kwa pamoja kumshambulia Diamond, au sio? Lilo bifu lilitrend sana mitandaoni, matusi yakahusika, nini, mambo ya kudhalilishana, au sio? Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Ommy Dimpoz ameanza kurudi nyuma. Ommy Dimpoz bwana ameanza kurudi nyuma, hakuna tena bifu kati ya Ommy Dimpoz na Diamond. Na tunafahamu kabisa kwamba kuna mdada wa Kenya aliwashirikisha wote wawili, au sio? Anaitwa Viki, kitu kama hicho. So aliwashirikisha Diamond pamoja na Ommy Dimpoz. Ndo wimbo wa kwanza kabisa kuona Ommy Dimpoz pamoja na Diamond wamefanya wote kwa pamoja, na baadaye ndo hili bifu bifu lilikuwa limetokea na nini, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mambo yamekaa sawa, na haya mambo yamekaa sawa ni baada tu ya Ommy Dimpoz kuonekana akimzungumzia Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa njia ya masihala, na tunajua kabisa kwamba kuna makatuni fulani hivi ambayo waga au Ommy Dimpoz anatumia, yani anabadilisha, anajibadilisha mwenyewe, anakuwa in form of cartoon, alafu anazungumza matani matani, masihala na nini. So leo katika masihala yake amemjumuisha Diamond na wimbo wake wa Jeje, amemjumuisha Diamond pamoja na wimbo wake wa Jeje. Hebu tumsikilize hapo Ommy Dimpoz.
Alo mama. Mama bwana, bora urudi, yani ninavyokuambia ili jibwa lako kali linabweka kila saa. Si baba? Sasa mbona ananiambia we mbwa kazime TV, we mbwa kamnunulie sigara. Mwalimu alituambia mbwa baba yake jibwa. Sasa yeye ndo babangu. Alafu namwambia baba ninunulie nguo za sikukuu, ananiambia sikukuu ya nini? Kuna corona sasa hivi. Sasa corona inahusiana nini na sikukuu? Mbona mapapai na mbuzi tumeambiwa vina corona, lakini kila siku wanatuletea tuna vila hapa. Mama huyu bwana achelewi kununulia mibwanga mikubwa na mibuti, utadhania naenda kuimba jeje mimi. Bora urudi unipeleke GSM. Baby shop pale GSM Mall. Aya mama.
Sasa baada ya Ommy Dimpoz kuonekana kuzungumza hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, nimeona comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno. Unajua design kama hiki kitu watu wengi hawakutarajia, na tunajua kabisa kwamba pia Ommy Dimpoz jujuzi hapo niweza kukuletea interview ambayo kafanya yeye pamoja na Lil Ommy wa pale Wasafi. Kwa hiyo unaonekana kabisa kwamba hakuna tena bifu bwana, yani hakuna bifu kama mtu kakubali mpaka kufanya interview pale Wasafi, manake inaonekana kabisa kwamba hakuna tena bifu, au sio?
Naona hapa wa kwanza alikuwa Millard Ayo akakomenti vimoji fulani vya kucheka kwenye hiyo posti ambayo Ommy Dimpoz kaiposti. Professor J akaja akakomenti daha. Unaona namuona hapa watu wana comment anasema kwamba anacheka lakini naogopa. Jamani wewe na Diamond wapi na wapi? Kuna mwingine akasema kwamba mibwanga na buti kama vile naenda kuimba jeje, akaweka vimoji fulani vya kucheka, au sio? Ya hicho kipande ndo watu wengi wamekipenda kwamba mibwanga na mibuti kama vile naenda kuimba jeje. Kuna mwingine akasema kwamba mabuti ya jeje, kuna mwingine akasema kwamba jeje, kuna mwingine akasema kwamba bwanga na buti la jeje, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mabuti ya jeje, kuna mwingine akasema kwamba jeje bwana imenichekesha sana. Kuna mwingine akasema kwamba bwanga na buti la jeje. Kuna mwingine akasema kwamba congratulations kwa sababu umemaliza bifrenu. Kuna mwingine akasema kwamba dogo Dimpo. Kuna mwingine akasema kwamba kuimba jeje da. Kuna mwingine akasema kwamba fala sana wewe jamaa. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? We dawa yako ununuliwe za kipoli. Kuna mwingine akasema kwamba eti unaenda kuimba jeje da. Kuna mwingine akasema kwamba kashachomoa betri Ommy Dimpoz bwana. Kuna mwingine akasema kwamba creativity ya hatari. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba boya kweli wewe. Kuna mwingine akasema kwamba huyu dogo amenichekesha sana. Kuna mwingine akasema kwamba dogo Dimpo. Kuna mwingine akasema kwamba buti la jeje Ommy Dimpoz amenichekesha sana. Kuna mwingine akasema kwamba hebu acha uboya bwana. Kuna mwingine akasema kwamba ila dogo Dimpo umenichekesha sana. Kuna mwingine akasema kwamba bwanga na buti la jeje. Kuna mwingine akasema kwamba Omari Omari. Kuna mwingine akasema kwamba umechomoa betri msee. Naona hapa watu wameweka vimoji fulani vya kucheka kufurahishwa na hicho kitu. Kuna mwingine akasema kwamba dogo Dimpo kweli kiswaswadu. Kuna mwingine akasema kwamba dogo Dimpo ni bwege sana. Kuna mwingine akasema kwamba akaweka vimoji fulani vya kucheka alafu akasema kwamba dogo Ommy Dimpoz mgomvi eti wewe eti jeje. Kuna mwingine akasema kwamba huyu dogo maku kweli. Kuna mwingine akasema kwamba basi uwe unatuma kila siku tupunguzie mawazo jamani, kwamba uwe unatuma hizo video kila siku ili unapunguza mawazo kwa watu. Kuna mwingine akasema kwamba namuonea huruma huyo mama jamani anayepigiwa simu du, eti buti la jeje. Kuna mwingine akasema kwamba hatari sana, nimeipenda hii. Kuna mwingine akasema kwamba mibuti mikubwa na mibwanga mikubwa, utaimba jeje wewe. Kuna mwingine akasema kwamba wewe subiri tu surprise ya baba yako. Kuna mwingine akasema kwamba nyau sana wewe. Kuna mwingine akasema kwamba yani wewe kiboko jibwa lako. Kuna mwingine akasema kwamba upoje lakini. Kuna mwingine akasema kwamba walai nimecheka sana jamani. Kuna mwingine akasema kwamba ala akuhifadhi Omari uzidi kutuchekesha daima. Kuna mwingine akasema kwamba nimecheka mpaka mbavu zinauma. Kuna mwingine akasema kwamba da, nimefurahi sana leo, umetengeneza siku yangu ende kuwa ya furaha. Kuna mwingine akasema kwamba buti la jeje. Kuna mwingine akasema kwamba dadeki. Napenda sana hii kitu. Kuna mwingine akasema kwamba nafurahi kukuona Ommy Dimpoz. Mwingine anasema kwamba nimekumbuka. Anasema kwamba nimekukumbuka sana. Yaani nimecheka kwa sauti walai. Kuna mwingine akasema kwamba buti la jeje. Kuna mwingine akasema kwamba we jamaa unatafuta ugomvi wa lazima. Kuna mwingine akasema kwamba jamani. Kuna mwingine akasema kwamba eti naenda kuimba nini? Kuna mwingine akasema kwamba jeje hatari. Kuna mwingine akasema kwamba walai. Kuna mwingine akasema kwamba dogo kashachomoa betri tena. Kuna mwingine akasema kwamba ila Omari jamani, da unanichekeshaga sana. Kuna mwingine akasema kwamba eti unaenda kuimba nini? Kuna mwingine akasema kwamba unajikuta utake bwanga wakati tusime unakula madude. Kuna mwingine akasema kwamba jibwa koko. Kuna mwingine akasema kwamba da kweli wewe ni jibwa. Kuna mwingine akasema kwamba dogo Dimpo unazingua ise. Kuna mwingine amesema kwamba no you didn't. Bwana, comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno na nyingi hapo hivi design kama zinafurahishwa na kitu ambacho Ommy Dimpoz kaweza kukifanya na kusuluhisha tatizo au mgogoro ambao ulikuwepo kati yake pamoja na Chibu Diamond Simba kutoka Mbuga Tandale. Au